Than money. Baba alikuwa upande gani?
I'm sure alikuwa anasimamia education is better. I'm very sure. Kwa hiyo
I'm sure wewe shule ulikuwa unasema pesa is better.
Nilikuwa nasema nizikamate niwafundishe watu jinsi ya kuishi maisha.
Si mnakumbuka kwamba Charlotte na shule ilikuwa kama vile kaskazini na kusini, yaani mbali mbali kabisa. Lakini kwa ushawishi wa baba alisoma mpaka kufikia degree. Anasema sasa kabla ya kufika degree ile siku anahitimu diploma. Hatoisahau kwenye maisha namna baba alivyopambana mpaka kufika kwenye graduation yake.
Nakumbuka nimetoka pale Karimjee nikamuona kule na suti yake, he was sweating, alikuwa anatoka jasho, lakini yani alikuwa anatembea hatua, ananiambia I'm here, I'm here.
Kubwa.
Yani
Usikose Pilika Pilika leo ndani ya Mamamia
kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho The Interview.
Bado Sebeneke linaendelea mpaka 3 kamili za asubuhi na tumerejea maalum kabisa leo kwa ajili ya the interview.
Ndio.
Na kama tulivyokueleza pale awali kwamba tuko na John Heche pamoja na mchungaji Peter Msigwa.
Mjumbe wa kamati kuu Chadema.
Hao wote ni wajumbe wa kamati kuu Chadema.
Jana alikuwa na mkutano wa kamati kuu ya kawaida kikatiba nimeona jana.
Wa kamati kuu Walikuwa wanajadili ruzuku.
CG.
Ndio kipaumbele chao kwani?
Sasa wameanza kuchukua.
Jadili.
Na serikali ilitangaza.
Ulivyoniambia hivi umenikumbusha kwamba kuna mtu akaniambia hivi kweli kwamba hawastick kwenye ajenda zao binafsi na wanasubiri ajenda current. Ikija CAG wanaamka, ikija hiyo kwenye mtandao.
Wanaruka nayo. Eti kwenye vikao mnajadili nini sasa kama ajenda mnakuwa hamna? Mnaruka na kila kitu. Karibuni.
Unajua hii nchi cha kwanza tumekuwa na watu ambao wanashindwa kutambua kwamba hii nchi sio mali ya Chadema wala sio mali ya CCM.
Ndio.
Wala hii nchi inapoharibika haimharibikii Heche wala Msigwa peke yake wala Mbowe. Inaharibikia nchi hii, inatuharibikia wote, inaharibikia watoto wetu.
Watu wote.
Na huko mbeleni tunakokwenda, iko siku watu watachukua hatua mbaya sana, hii nchi itakuwa majivu. Kwa hiyo kuna watu wanafikiri kwamba hii kazi ya labda ya kupigania hii nchi ni ya Heche. Mimi I'm only human being. Tumekuwa na watu wamesaliti kozi hii ambao tuliwaamini sana. Kwa hiyo hilo ni fundisho kwamba tusitrust mtu tu, tutrust kile tunachokipigania. Tuna matatizo kama nchi. Hilo la kwanza. La pili, kwamba sisi hatuna agenda maana yake nini?
Mnasubiri.
Mnasubiri jambo litakaloletwa.
Ikitokea jambo ndio inakuwa agenda kubwa.
Sisi tumekuwa consistent kwamba hii nchi sisi wameshindwa kuiongoza, na wameshindwa kuiongoza kwa sababu cha kwanza hakuna uongozi. Tumekosa uongozi. Tuna offer alternative leadership. Na kupitia hilo tunasema tunahitaji katiba mpya ambayo ndio imekuwa chanzo cha kusababisha matatizo haya tulionayo. Wizi unaotokea, watu wanashindwa kuchukuliwa hatua, uporaji, matumizi mabaya, kila kitu kinachotokea ukikizungumza kwa undani zaidi kinaenda kugota kwenye katiba. Kwa solution ya kuondoa hii nchi kwenye matatizo haya ni katiba. We have been all consistent kwenye hiyo issue. Sasa anayesema hatuna agenda na maana gani? Kwamba tunapozungumza kuhusu katiba mpya yeye haelewi kwamba tunasema nini? Hiyo sio agenda. Kwake agenda mpaka tungesema nini?
Wanatamani muone mnatoa mbadala wa matatizo, wa changamoto.
Ukizungumza na wapinzani wenzenu ACT wenyewe wanasema wao wanazungumza issues ambazo pengine labda hazijazungumzwa na yoyote, hazijaibuliwa popote.
Nyinyi hamuibui issues.
Wanaibua. Nyinyi hamuibui issues.
Labda Msigwa ngoja nimalize alafu Msigwa aongezee. Iko hivi. Kwanza sisi hatuko hapa kuzungumza. Unajua kuna ukiwa kwenye level fulani hivi, alafu mtu mwingine mko mbali naye anajaribu kutaka kuonesha yuko level moja na wewe.
Hapo unamzungumzia
Hatuko hapa kuzungumza kuhusu hao watu. Sisi tunazungumza na adui mkubwa wa nchi hii ambaye ni CCM. Kwa miaka 62 nchi zote duniani zimetoka kwenye matatizo ya kimsingi ya vitu vya kawaida hivi, kukosa maji, kukosa umeme, kukosa barabara, si nini, within 50 years. Angalia Dubai, angalia Singapore, angalia Thailand, angalia nchi zote 50 years baada ya independence nchi zimeshapiga hatua. Sisi tuna miaka 62 bado watu wanajadili matundu ya choo, barabara, nini.
Haya mambo yanaonyesha kwamba hao watu tukiwapa miaka 100 hawawezi. Na haya ndio mambo tumekuwa tukiyazungumza. Alternative, tumesema hao watu hawawezi kuongoza uchumi, wanawekeza sehemu ambayo sio, na ndio maana leo tunajadili hapa ripoti ya CAG, na ripoti ya CAG ni ya kila Mtanzania kujadili, sio ya Chadema tu, kila Mtanzania. Jana nimeona mtu mmoja anasema eti ripoti ya CAG hata watu wapiga debe wanaizungumza. Kwa hiyo wanataka elite tu ndio wajadili hii ripoti. Hii ni saini nzuri kwamba kama kuna mtu, kila Mtanzania anaanza kujadili hii ripoti, Watanzania sasa wameanza kujua nchi yao inavyoibiwa na suni watachukua hatua. Na hii tuna encourage kwamba kila Mtanzania ajadili matatizo ya nchi hii na aone jinsi ambavyo serikali iliyoko madarakani imeshindwa kuongoza nchi na jinsi ambavyo tunahitaji alternative kwa haraka.
Imeshindwa kuongoza. Wakati Msigwa, wakati
Lakini la pili
Kwenye hilo hilo.
unaongeza kwenye hilo pia nitakuuliza kuhusiana na utani aliozungumza kuhusu ruzuku.
sawa, lakini nilichotaka kuongeza bila kuathiri majibu aliyoyatoa rafiki yangu hapa, kusema kwamba tunadandia hoja. Heche alijenga msingi mzuri sana alivyoanza hapa, jinsi ambavyo mabadiliko duniani yalianza kuanzia ule mfalme wa Ufaransa. Watu barabarani walikuwa hawana, kulikuwa hakuna mkate. Wanamuuliza mke wake, anasema simuwape keki. Jinsi ambavyo yeye amekaa kwenye maisha mazuri kiasi kwamba kama mkate hauonekani, yeye anadhani keki zinaweza zikafanya. Sisi tumekuwa ni alternative party. Tuna falsafa ya chama, tuna itikadi ya chama, tuna mlengo wa chama. Tumezungumza from the beginning kwamba kama tukipewa nchi, sisi tunataka tuendeshe uchumi vipi vis-a-vis CCM. Shule zitakuwaje, elimu itakuwaje? Tumefafanua vizuri sana. Lakini ukisema sasa tunarukia sasa kama yale ambayo tunawaambia kwamba hamuwezi, alafu inatokea kwamba kuna wizi. Kwa hiyo kwa sababu kama ni chama cha siasa, yani hii tunayofanya ndio siasa yenyewe. Kama CAG akitoa ripoti tukae kimya kwa sababu hiyo tutakuwa tumerukia, ndio siasa yenyewe. Yani ndio that's the reason why we are here kama wananchi. Na kama alivyofafanua hapa kwamba hii ripoti, hata juzi mimi nilitweet kwamba majukumu ya kuizungumzia ripoti ni ya kila mtu.
Kila mmoja.
Kwa hiyo hii ndio siasa yenyewe. Tuna policy zetu, tuna falsafa zetu, tuna vipaumbele vyetu, lakini ukitokea wizi, kukitokea mauaji, kukitokea pandemic kwenye nchi, kukitokea maafa, hatuwezi kusema eti sasa Chadema eti inarukia hoja kwa sababu kuna maafa. Sasa sisi tupo kufanya nini? Sisi ni sehemu and part and parcel ya matukio yote yatakayotokea humu nchini. Sisi hatukai pembeni, na wala sio kwamba sisi hayatuhusu. Well-being ya Mtanzania inatuhusu.
Ndio.
Yaani ubora wa elimu, ubora tutaikosoa serikali yako madarakani na tutatoa njia mbadala.
Njia mbadala.
Chadema mlikuwa mnazungumza sana kwa sababu tulikuwa tunaamini hamna access ya kukutana na watawala moja kwa moja. Miaka hii mnaonekana mna uwezo wa kukutana na mkuu wa nchi mkamweleza shida za Tanzania, ila CAG mnaweza kumpelekea mkazungumza naye kwamba tufanye hiki na hiki na hiki kama ushauri, kama mnavyoenda kwa mambo mengine.
Sasa CAG tumpelekee vipi wakati CAG kwanza anayepokea ile ripoti? Iko hivi, CAG ni jicho. Naomba
Tofauti na kushauri huku nje, yani mnaweza kwenda kuzungumza kwamba kuna hiki.
iko hivi, haya tunayozungumza haya baada ya, yani kama alivyo, nadhani H amefafanua vizuri sana mwanzoni. CAG actually ni jicho la bunge, na kama ni jicho la bunge ni jicho la wananchi, kwa sababu bunge pale lipo kwa niaba yetu. Yani CAG amefanya kazi ya sisi. Bahati mbaya wale wabunge walio mbele yetu ni dhaifu, yani hawatimizi majukumu yake.
Hai.
Amewapelekea kwamba hizi hela ambazo serikali iliombea kufanyia kazi zimeliwa 1 2 3 4 5. Sasa amempelekea mwajiri mkuu kwamba hela zako ambazo ulipewa na wananchi uzitumie, matumizi yake ndio haya.
Okay.
Sisi tunachokifanya ni kuexpose kwa umma zaidi, wajue jinsi ambavyo serikali iliyoko madarakani inashindwa kumanage kodi ya wananchi. Nchi hii sio maskini, na kwa management iliyoko hapa hata tungepewa mabilioni na matrilioni ya dola, kwa utaratibu ulioko hapa hatuwezi kusonga mbele. Amezungumza hichi hapo kwamba nchi, uongozi umekuwa ndani ya miaka ya utawala wa nchi hii zaidi ya miaka mingapi? 60. Unajua miaka 60 ni retirement.
Retirement.
Yaani hawa wame overstay. Yaani wame overstay, hawajaonyesha walichokizalisha kwenye public. Wanatakiwa wawe wa staff, kwa sababu sio kwamba hatuna hela. Sasa kama nitoe mfano mmoja tu ili mnielewe. Kwa mfano rais mwenyewe aliona ile ya ile invoice ya ndege. Ukiangalia tofauti ile ndege ya manunuzi ya ndege ile, tofauti yake ni dola milioni 50. Si unanielewa?
Hiyo inapigwa tofauti na invoice ya mwanzoni.
No, bei halisi.
Sasa unajua dola milioni 50 ni sawa na shilingi ngapi? Hizo ni zaidi ya bilioni 116. Sawa? Na kituo kimoja cha afya kinajengwa kwa milioni 500 za Tanzania. Ukigawanya zile unapata vituo vya afya zaidi ya 213 hivi au 15. Yaani maana yake kuna watu wametengeneza syndicate eneo moja tu la ndege moja kupiga vituo vya afya 200 na ngapi?
15.
Yani mkoa mzima wa Songea ambao una vituo vya afya 173 kila kata vikijengwa inabaki na change. Kuna watu hiyo ni syndicate moja tu ya wizi huo wanataka waondoke navyo waibe. Hiyo ni eneo moja la nini? La ndege.
La ndege.
Bado hujaangalia hasara ya ndege yenyewe, shirika la ndege. Bado hujaenda kwa mfano pesa zinazopelekwa kwenye majeshi ambazo hazikaguliwi, ambazo hatuna sheria haitupi nafasi ya kufanya. Kama watu wasipokuwa waaminifu, maana yake wanaweza kawa wanapiga hela nyingi zaidi. Hilo ni eneo moja. Hatujaenda kwenye SGR. Ukienda kilomita moja kiasi gani cha pesa kinapigwa? Kilomita ngapi wameziongeza ambazo sio sahihi? Kwa sababu kwa mfano kutoka hapa mpaka Morogoro actual distance inaeleweka. Lakini unakuta ili wapige hizo hela wanaongeza kilomita kwa sababu wanajua wananchi hamu
Pengine ile ni reli na haipiti njia kama zile za barabara. Kwa kuna njia za kuzunguka.
nakubaliana, lakini inapoongezeka kilomita kama 100 nzima, kwamba kutoka hapa mpaka Morogoro inakuwa ni kilomita 300, hapo lazima kuwe questionable. Sasa mkiwa na bunge lenye akili, watu wadadisi wanahoji mambo hayo. Sasa kama upigaji kama huo, tuna haja gani ya kumpelekea rais? Kwa sababu hiyo ripoti tayari anayo.
Labda niongeze jambo moja kidogo tu kwenye jambo ambalo ameuliza ndugu yangu hapa.
Sawa.
Unajua mimi inanishangaza sana kuhusu Watanzania. Watu wanafikiri kwamba rais ni mesia fulani ambaye hafanyi makosa na watu sisi tunapaswa kumsaidia. Actually, hili la ufisadi linathibitisha kwamba Rais Samia Suluhu na serikali yake hawana uwezo wa kuongoza nchi.
Yeye mwenyewe ameonyesha kichukizo.
Na sisi tunasikiliza brother, sisi tunawaambia wananchi kwamba nyie ndio wenye mali. Serikali ya Rais Samia ndio hii imesimamia uwizi, haina uwezo, watoeni madarakani. Sisi tunampelekeaje? Mazungumzo tunayozungumza na serikali, hatuzungumzi ili ibaki madarakani. Tunazungumza ili kuwepo na mazingira bora ya kufanya siasa za kidemokrasia ili tuwatoe.
Ili wao
Nikisema kwamba mnatumia masuala haya ya muhimu ya kijamii kwa faida zenu za kisiasa, nakosea?
Kwa faida za nani?
Kwamba ili mtake kuingia madarakani. Umekiri hichi kwamba hampo kukosoa, mpo kukosoa kwa ajili ya kuhakikisha wanatoka madarakani. Kwa hiyo nikisema mnatumia hizi kisiasa kujipatia umaarufu, kupata kura za wananchi, nakosea?
Hilo ni la kuuliza. Ili tunalofanya tuna expose kuonesha hao wameshindwa ili sisi tuingie. Kwani unafikiri tunafanya ili tufanyeje?
Na kwa mujibu wa sheria ya uchochezi, kuitoa madarakani serikali kihalali, serikali iliyoko madarakani haitaitwa uchochezi. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tuna expose wananchi wajue madhaifu ya utawala ulioko ili waondoke madarakani. Kwa sheria ya uchochezi ambao tulikuwa tunashtakiwa kwamba ni uchochezi kusema serikali iondoke, inasema huo sio.
Uchochezi.
Kwa hiyo tunachokifanya hapa sio kwa faida yetu, ni kwa faida ya wananchi wenyewe.
Heche
Lakini pia
Labda nitoe,
mchungaji, tubaki hapa kwenye bunge. Mlikuwa mnasema, nafikiri nikikunukuu John Heche amesema hatuna bunge, yani bunge halipo.
hakuna bunge.
Kiuhalisia tunaliona na vikao vinaendelea pale bungeni. Nikataka kuifahamu maana ya hatuna bunge. Ni kwa sababu tu mna Chadema mnatamani maamuzi ambayo yanaongozwa na utashi wenu yafanyike bungeni, ndio inapelekea mseme ndio bunge lisipofanya, ikifanya vinginevyo basi hatuna bunge
Ndio iwe bunge lipo.
sio utashi wetu.
kwa utashi wa Chadema.
No, sio utashi wetu. Hebu sikiliza. Nimekwambia mwanzo, mbunge ni taxpayer representative, ni mwakilishi wa mlipa kodi. Na hizi kodi, ndugu yangu, si kama mnafikiria kwa undani sana. Kuna mama maskini ambaye anakwenda shambani msimu mpaka msimu ndo anaweza kupata shilingi 2000. Anakwenda anainunua mafuta ya taa. Kuna kodi 16 kwenye mafuta ya taa. Kama kusingekuwa na hizi kodi angenunua mafuta shilingi 200 au 300 au 900. Anakwenda anauziwa shilingi 1100 kwa jasho kali sana, kwa maumivu makubwa sana kupata hiyo shilingi 3000 kununua lita moja ya mafuta. Hizi zote ni kodi zimechukuliwa. Kuna mama ambaye ni mama ntilia anauza hapo, ana sweat kwenye jasho la Dar es Salaam hili. Nimeona joto lililoko hapa. Anapika vitumbua asubuhi, anaacha kitoto chake kichanga, anakwenda kupanga barabarani usiku mchana kutwa, anakwenda kununua sabuni Hii sabuni ina rundo la kodi zimechukuliwa. Anaweka vocha, kuna kodi. Ananunua maji, kuna kodi. Huyu mtu anategemea hii kodi anayolipa iende kufanya wajibu wa yale iliyokusudiwa: kujenga shule, kumpa hospitali siku akitaka kujifungua jifungue salama. Ndio malengo ya kulipa kodi. Sasa hii kodi inapochukuliwa ikatumika vibaya, alafu yule anayemwakilisha ambaye alipaswa asimamie hii kodi itumike vizuri hakufanya wajibu wake, unasema huyu mtu yupo?
Wajibu wa bunge ni kumwajibisha waziri tu.
Ndio maana tunasema kusimamia serikali, kuiwajibisha serikali, kufukuza hata serikali kazini.
Na kusababisha watu wasitakiwe wanaoiba pesa.
Huoni kwamba muda bado hujafika na bunge lenyewe kwa mujibu wa taratibu zake?
Muda gani? Hebu listen kama.
Jambo lingine linalowekwa ni kusimamia utaratibu wa kisheria, na bunge na utaratibu wake wa kisheria kwamba hii itajadiliwa Novemba tu, kamati zikishajiridhisha zikija na majibu.
Ngoja nikuoneshe. Ndio sheria hii. Unajua mimi nilikuwa mbunge, unajua hivyo?
Ndio.
Na sikuwa mbunge mjinga. Kuna kueleza vitu ninavyovijua, najua hizo sheria. Haya mambo yote ni kujaribu kufunika kombe mwanaharamu apite. Listen.
Kwa ushahidi gani?
Listen.
Karibu.
Hebu fikiria kitu kama hichi. Ujenzi wa SGR. Serikali yetu ilikwenda kukopa Standard Chartered Bank kwa masharti kwamba serikali ikubali kuvunja sheria ya manunuzi. Ukisoma kanuni za sheria ya manunuzi kifungu cha 40 mpaka 50 vinazungumza kwamba serikali ikiwa inatoa tenda inayozidi 1 billion shilling za Kitanzania, lazima hiyo tenda iwe competitive. Maana ya kuwa competitive ni kwamba sisi tukapanga tukaiba, Msigwa ataleta bei yake, wewe utaleta bei yako, alafu tutaangalia nani aliyekuja na bei ya chini na ambaye atatupa service nzuri, ndio tunampa hiyo kazi. Serikali yetu ilipoenda kukopa Standard Chartered Bank, Standard Chartered wakaipa masharti kwamba watakupa hela lakini usitangaze competitive bid, umpe Yapi Markenzi kazi. Mtu huyu mmoja. Maana yake ni nini? Ukisoma ripoti ya CAG, reli kipande cha Makutopora Tabora wanaita roti 3, roti namba 3. Kipande cha kutoka Makutopora kwenda Tabora, kila kilomita moja, kilomita moja ni kama ukitoka hapa East Africa mpaka kwenye kona pale, kilomita moja imeisha. Kulikuwa na ongezeko la dola za Kimarekani milioni 1.3 ambayo ni bilioni 3. Sasa kutoka Makutopora mpaka Tabora kuna zaidi ya kilomita 400. Sasa kwa kila kilomita ongezeko, yani zaidi wizi bilioni 3 za Tanzania. Bilioni 3 sio kama unazijua vizuri ndugu yangu. Bilioni 1 ni milioni 1000.
Sijawahi kuziona hizo.
Bilioni 1 ni milioni 1000. Yaani uhesabu shilingi 100 iwe milioni, ikifika milioni, milioni moja moja ile iwe 10, 20, 30, 100, 100, 200 mpaka zifike 1000 ndio bilioni 1.
Ni vituo 6 vya afya.
Sasa kila kilomita moja bilioni 3, milioni 3000 zimeibiwa kwenye kila kilomita moja mara kilomita 500. Roti namba 4 ambayo ni kipande cha kutoka Tabora mpaka Isaka, ongezeko ni dola milioni 1.6 ambazo ni bilioni 3.7. Serikali imepata hasara ya trilioni 1.7, 1.7 trillion shillings.
Trilioni 1.7.
Trilioni 1 ukiweka kwenye kilimo, Watanzania wote wanakuwa matajiri wote, kesho yake mnaendesha magari.
Kweli?
I'm telling you, kwa sababu dunia inahitaji chakula. Kusoma ripoti ya crisis ya chakula ambayo inasababishwa na COVID, madhara ya COVID, na leo vita ya Russia. Actually sisi tunaagiza ngano, sijui kama unajua, ngano kutoka nje ya nchi inayotumika leo. Kama umekula andazi, umekula tambi, umekula nini, wanaokunywa bia hizi sisi zinatengenezwa na ngano. Sisi tunaagiza ngano 90% kutoka nje ya nchi, 10% tu ndio tunatoa humu ndani. Tunaagiza ngano kutoka Saudi Arabia, kutoka Saudi Arabia jangwani, wanachukua udongo Zimbabwe, wanakwenda kulima ngano. Sisi tunaagiza kutoka kwao kwa fedha za kigeni. Tunaagiza ngano kutoka Ukraine.
Tunaagiza ngano kutoka Russia. Kwa hiyo Russia wakiendelea kupigana, sisi tutalala njaa hapa. Yaani mtu mwingine anapigana, wewe watoto wako wanalala njaa kwa sababu jirani anapigana.
Na mchele kutoka Pakistan.
Tunaagiza mchele kutoka Pakistani. Hebu fikiria hizo fedha zingewekezwa kwenye kilimo. Trilioni 1.7. Ni uzalishaji kiasi gani tungetengeneza? Alafu mtu anakuambia katika ufisadi huo eti amevunja bodi. Hakuna mtu amewekwa ndani mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Pengine kuna uchunguzi unatakiwa kufanyika
Imagine, hakuna mtu yuko ndani.
Na
ili tubaki hapa kwenye msingi wa kisheria.
kabisa.
Kuna taratibu na sheria ambazo kimsingi ndizo zinaongoza mambo yote na hatua zote hizi.
Uchunguzi wenyewe sasa ndio huu CAG ameshafanya. Uchunguzi unaohitaji zaidi ni huu.
Lakini Heche, kwenye hili Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wapinzani wengine, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vimefanya ukosoaji mkubwa kwenye serikali iliyopita ni maamuzi ya papo kwa papo, mtu kafanya hiki kushtakiwa, ni miongoni mwa vitu mlikuwa mnapinga. Sasa hivi
Turudi kwenye historia. Hii ripoti ya CAG kwa mfano, sio ya kwanza mwaka huu. Kwa mfano ripoti iliyopita alizungumza na hasara ambayo ATCL ilipata, tija ambayo walikuwa wanaileta. Labda tuache hii, ile ripoti iliyopita ya mwaka wa fedha uliopita, ni hatua gani zilichukuliwa kwenye serikali hii, tukijiuliza maswali? Kwa sababu kulikuwa na madudu mengi ambayo CAG alisema nani alipelekwa mahakamani, nani aliachishwa kazi, nani aliwajibika kwenye eneo lake. Kumefanyika vipi efficiency audit, utendaji kazi, performance appraisal, kwamba katika shirika hili kulikuwa na shida hii, baada ya shirika ATCL kwa mfano kuleta hasara ile mwaka wa fedha uliopita, ukisoma ripoti ya CAG, nani alichukuliwa hatua? Kwa hiyo tunapozungumza hapa na kusema serikali haichukui hatua, tuna records, kwa sababu ripoti ya CAG toka wakati hata wa Mheshimiwa Asad alitoa ushauri, mapendekezo mengi, ushauri na kuona bunge halichukui hatua. Kwa hiyo sisi tunachotaka kukisema, hatusemi watu waonewe. Ni kweli tunasema kwamba sheria na taratibu zifuatwe. How long does it take? Amezungumza hata mwenyewe Mheshimiwa Rais kuhusiana huyu nani huyu Biswalo huyu wa pre bargaining. Lakini ukiangalia yule naye ni kiini macho, nyuma kuna mlolongo mwingi, yeye alikuwa anapiga watu wengi. Hii inaeleweka. Haya mambo ni kwamba watu hawataki kuchukuliwa hatua, na tunachosema watu wachukuliwe hatua bila kuonewa.
Labda nijibu hili swali kwa sababu limeulizwa mara mbili na sisi tukaonekana kwamba labda kuna kitu tuna. Hebu be specific kwamba Chadema mliwahi kusema kuna hatua fulani ilichukuliwa kwenye jambo fulani.
Mlikuwa mkisikika mkipinga kwamba hatua za haraka haraka zinaonea watu.
No. Sasa sikiliza, si hapa, that's too general. Mimi nataka useme hivi kwa sababu acha mambo ya mitandao ya mtaani. Sema kwamba kuna mtu fulani alichukuliwa, Chadema mkapinga. Si tulisema hivi, labda nikukumbushe tulichosema. Kulikuwa na watu wanajiita wazalendo na wanaita wengine vibaraka wa mabeberu. Wakati ndege zinanunuliwa, tukasema hivi, ndege huwa hazinunuliwi kwa kesh. Ndege huwa zinakuwa leased. Duniani kote wanalizi ndege, mnakuwa kama mmekodi na mnakuwa mnalipa taratibu kwa utaratibu mnaojiwekea. Na yule kampuni ulionunua kutoka kwenyewe, yenyewe ndio inakuwa inazitengeneza hizo ndege. Tukaambiwa sisi tunapinga manunuzi ya ndege. Sasa leo ndege zile unaambiwa zote kuna ndege kama Airbus zimeharibika na zilikuwa na hitilafu kwa dunia nzima, lakini wengine wote waliolizi Airbus wamechukua, wanazirekebisha ndege kwa gharama zao. Sisi kwa sababu tulinunua kwa cash, tulisema sisi ni matajiri, ndege zimetufia mikononi, tunatafuta injini.
Tunatafuta nchi.
Hicho ndio tulichosema. Jana kuna kampuni ya ile ya Nkata Mine waliokuwa na mine nickel wamesema watakamata ndege zetu zikiruka huko nje ya nchi, kwa sababu walitushtaki ICSID kwa kuvunja mkataba wa Nkata Mine na wametushinda kesi, watakamata ndege. Lissu alisema bungeni kwamba mnapovunja mikataba ambayo mmesaini nyie wenyewe na sheria za kimataifa, mkaingia kwenye mikataba mibovu, tumieni utaratibu mzuri, tusikilizeni, tueleze namna ya kuondokana na hii mikataba. They never listened. Leo tumeingia kwenye uchafu ule, ndege zinaanza kukamatwa, mali za nchi zitakamatwa. Wale waliotuita sisi ni vibaraka wa mabeberu kusema hilo wako wapi? Na sisi hatujai kusema utaratibu wa sheria usifuatwe popote, mtu anipe ushahidi zaidi. Tunachosema siku zote ni kwamba CCM ni chama ambacho generally na serikali yake wameoza. Huwezi kufanya Jambo lile lile na watu wale wale, na matatizo hayawezi kubadilishwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha hayo matatizo.
Lakini si
Hii ni principle tu. Waliosababisha hayo matatizo ndio hao hao, huwezi kutegemea wakayabadilisha. Ukinipa mfano kwamba mtu fulani aliwahi kukamatwa mkamtetea kwa hoja, sio kwa uonevu. Kulikuwa na watu wanaonewa, kulikuwa na watu hapa wanaswagwa hapa kama ng'ombe wanaonewa. Hao tulikuwa tunakataa, wanatekwa, wanaumizwa.
Hawafikishwi mahakamani, wanatekwa, wanafichwa.
Sisi tunasema hao mafisadi. Kwa mfano huyu mkurugenzi wa TRC Bwana Kadogosa, waziri wa ujenzi huyu bwana nani huyu Mbarao, kwa nini wako ofisini mpaka sasa?
Mbalao.
Kwa nini hawajakamatwa wahojiwe kwa ufisadi mkubwa uliosababishwa? Kwa hiyo sisi hatujai kupinga chochote, na actually sisi tukiingia madarakani, we have to be very clear, tutakuwa strict vibaya sana na watu wanaoiba pesa za nchi, kwa sababu ni pesa za watu maskini na wanazitafuta kwa jasho kubwa sana.
Wanazitafuta kwa jasho. Sawa.
Wanahitaji zirudi kuwasaidia.
Hapo kwenye nyie kuingia madarakani, baada ya mjadala huu wa CAG kuibuka, mimi ni mzuri sana kutembelea mitandao na kusoma hoja za watu wa Chadema na watu wanaozungumza kuwapinga na nini. Nimekutana na hoja ikizungumza kwamba Chadema nyie wenyewe ndani kuna vitu vyenu vinavyohusu fedha mnavificha. Wakatolea mfano kampeni ya Join the Chain. Watu wanadai kuna ukimya mkubwa umetawala baada ya zile pesa kupatikana.
Yes.
Ziko wapi?
Unajua ni jibu kidogo au Msigwa jibu basi.
Pesa ziko wapi?
Au basi ajibu yote.
Aliulizwa mwenyekiti wa
Kwanza nashindwa kuelewa hao ni watu ambao wanashughulika na vitu trivia sana. Wanashughulika na join.
ni pesa za Watanzania wamechanga.
Ni sawa, nakubaliana, ni sawa Tanzania.
Wanapenda harakati zenu wakawapa pesa yao.
Ni kweli kabisa. Kwanza ni swali zuri.
Wanauliza ziko wapi?
Kwanza sisi tunatakiwa tuonyeshe mfano sana kabla hata ya kuchukua madaraka, tuonyeshe kwamba sisi ni watunzaji wa pesa vizuri na tuna utaratibu mzuri.
Watu wanauliza ziko wapi? Ndio.
Nadhani hilo ni swali valid.
Uzuri ACT wanajipambanua kabisa, wanaotoaga ripoti zao za mapato na matumizi.
Mimi naomba tuachane na
Hatujai kuiona kutoka kwenye hiyo.
tudili na Chadema. Tuachane na sisi hatutafurahi sana tuzungumzie masuala, watajizungumzia wenyewe.
Twende na hapo Chadema sasa.
Pesa za
Wao nimetoa mfano tu wa namna gani wenzenu wanaendesha harakati zao.
Hatuko hapa kwa
Tulikuwa tunatamani pia na wananchi wanatamani pia kuona hiyo inaonekana Chadema.
okay, lakini na yenyewe kujua ni lakini na hilo swali lako ni ngumu sana kujua kama wanatoa mapato na matumizi, kwa sababu wewe hauko ndani ya chama. Kwa sababu huwezi kujua kama zile taarifa ni za ukweli au ni za uongo.
Sigwa, twende hapo.
Sawa.
Pesa iko wapi?
Sasa twende na mambo yetu ya Chadema.
Twende za kwenu. Pesa ziko wapi?
Pesa iko wapi?
Chama chetu ni chama ambacho kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea wenyewe.
Taarifa zake.
Vyanzo vya mapato vya Chadema sio join the chain tu. Tuna ruzuku ni chanzo cha mapato.
Digital platform.
Tuna michango ya wanachama kama vile wanavyonunua kadi ni chanzo cha mapato. Kuna hiyo join the chain kwa mfano, tunaweza tukahamasisha watu wakafanya wakachangia. Sasa mtu akisema kwamba hiyo ya join the chain hatujaitoa, ni mtu ambaye hajui utaratibu ambavyo chama chetu kinaendeshwa. Mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya join the chain. Sawa? Tumefanya harambee nyingi, tumehamasisha, lakini chama chetu kuna taratibu zake namna ya kutoa mapato na matumizi. Yaani mapato na matumizi siwezi kuja kuyatolea hapa redioni kwamba kuna vikao vyetu vya kichama ambavyo of course kuchangisha tunachangisha kwa wote, hata Chama cha Mapinduzi kinachangisha kwa wote, hata makanisani wanachangisha kwa wote.
Wakati wa kuchangisha mnakuja. Ni haki kuwaambia tumepata hiki.
Lakini kwa mujibu wa sheria ya chama, kwa mujibu wa katiba ya chama, kuna mkutano mkuu, kuna baraza kuu, kuna kamati kuu ambapo kuna taarifa ya fedha, mapato na matumizi yanatolewa. Sasa mtu yeyote akitaka kujua mapato, na ndio maana CAG wanakuja kuaudit chama chetu. Hatujapata kweli kwamba join the chain hela haionekani. Hiyo kweli haipo, isipokuwa ni hisia za watu.
Labda tu nimwambie Msigwa.
Ni hisia tu za watu.
Iko hivi kamanda. Kuna program nyingi tu huwa tunaanzisha na zinakuwa na malengo maalum. Wakati mwingine tunamaliza. Kama unakumbuka Join the Chain ilikuwa ni program maalum kwa ajili ya kuitisha baraza kuu. Tulikuwa hatujakaa baraza kuu muda mrefu. Tulikuwa na ruzuku na mwenyekiti alikuwa gerezani. Ilikuwa ni program maalum ya kupata fedha kwa ajili ya baraza kuu la chama kama unakumbuka. Na we did it, tukafanikiwa, tukafanya baraza kuu tulilofanya pale Mlimani City, na bahati nzuri mwenyekiti kipindi hicho amekuja, tumenani na everything was open kwamba tumepata kiasi fulani zimeendesha baraza kuu.
Nakumbuka.
Sasa mimi sio afisa masuhuli wa chama, siwezi kusema specific kiwango, na actually hata wewe ITV hapa kuna watu wa uhasibu, kuna watu wa nyie mko hapa, kuna watu wa utawala. Hivi ni mtu yoyote tu anaweza akakuuliza eti wewe kwa sababu uko ITV Hivi mna shilingi ngapi?
ITV inapataga shilingi ngapi kwa mwaka?
Unakuwa unajua. Sasa kuwa specific kwenye kiwango hilo mimi naweza nisiwe nalo kichwani figa halisi. Lakini nini kilichofanyika? Tulifanyia baraza kuu na then tulikuwa tuchukui ruzuku. Nije kwenye hoja ya ruzuku uli mention. Kwa nini tunachukua ruzuku?
Mnachukua ruzuku.
Tulisema hatutachukua ruzuku kwa sababu kulikuwa na uchafuzi kwenye uchaguzi, kulikuwa na uhuni, na tukataka tuingie kwenye mazungumzo na serikali tukiwa na masharti.
Ndio.
La kwanza tukasema tunahitaji ule uvunjifu wa sheria uliokuwepo wa kuvunja sheria ya kuzuia vyama kufanya mikutano uondoke, turuhusiwe kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo the moment serikali imekiri na CCM kwamba ni kweli tunakaa kwenye maridhiano, maana yake nini? Wewe ina signify nini? Kwamba wanakubali kulikuwa na matatizo, na kama kuna matatizo si sasa tunayatatua. Hivi wewe ukiwa umekaa hapo unalia hujapewa chakula au umebinywa, umebinywa na kitu kimekukalia mguuni hivi, na kile kitu kikiondoka bado unaendelea kulia tu ili uoneshe kwamba yeye niliumizwa. Si kuna hatua umefanya? Kuna mazungumzo tumefanya, watu wetu wakaachiwa kutoka gerezani. Kuna mazungumzo tumefanya, mikutano ya hadhara inafanyika, watu wamekiri kulikuwa na wizi na uchafuzi. Sasa tunaanzia hapo sasa.
Wakati mnaanzia hapo, mazalia ya uchaguzi wa 2020, mazalia ya uchaguzi wa 2020 ambao mnalalamika ulikuwa sio haki na mnasema serikali imekiri kwamba kuna shida ilitokea.
Kuna progress.
Wabunge 19 wa kwenu ni mazalia ya ule uchaguzi. Kwanza nauliza,
Thank you very much.
Sio wa kwetu.
mnawasamehe lini?
Kwanza sio wa kwetu.
Hapo hakuna maridhiano.
Hiyo sio hiyo no. Sasa wewe ungekuwa wale wabunge kama wao wangekuja, sina hata sisi serikali tulizungumza nayo. Kama wao wanataka kuzungumza na chama kuhusu hizo hatua, wazungumze wao, sio nyie. Sio kwamba watu watushinikize kutoka nje eti wasamee. Kuna mtu ameniandikia eti mbona hamwasamee? Nikamuuliza wamemuomba nani msamaha?
Nyie ndo mliifuata serikali kuzungumza nao kuhusiana na uchafuzi wa uchaguzi,
Sio serikali hii, tangu serikali ya
Au serikali iliwaita?
au serikali iliwaita?
Magufuli tuliandika barua kwamba we need to talk.
Na sio tangu serikali, na sio tangu serikali, toka serikali ya Kikwete. Tulivyoona mambo hayaendi vizuri, tumekuwa tukiengage kwa sababu tunaipenda nchi.
Kuna haja ya mnaona kuna haja ya kumalizana nao ili maisha yaendelee?
Sasa hilo unataka mimi maoni yangu au maoni ya chama?
Wauli
Maoni yako, maoni yako.
Wakitaka kuzungumza na chama milango iko wazi. Na sisi masharti yetu yako wazi.
Wanafanya kazi za
Na nifafanue vizuri kwa sababu pia kulikuwa na upotoshaji kwamba watu wanatuona kama chichidodo. Chichidodo ni ndege aliyeandikwa kwenye kitabu cha Man of the Beautiful, the Beautiful.
The beautiful and not yet born.
Kwamba chichidodo alikuwa ni ndege anayekula maggots ile, funza wanaotokana na kinyesi, lakini anachukia kinyesi.
minyoo
Kwa kwamba hii ruzuku inatokana na wale wabunge. Let me us make it clear kwamba ruzuku ya chama inavyopatikana haipatikani kwa sababu ya kuwa na wabunge wa viti maalum. Inapatikana kwa kura mlizopata za mgombea urais, zile walizotuwekea. Kwa nini tulikuwa tunasema sio zetu? Tunaamini tulipata zaidi. Inapatikana na total votes za wabunge mmoja mmoja. Kama mimi Heche, mimi siko bungeni, lakini nilichangia ruzuku.
au mimi.
Unaona, Msigwa na wengine waliogombea. Kwa hiyo hakuna ruzuku tunayopata hapa kutokana na wale walioko bungeni. Hata wakitoka kesho, ruzuku itaendelea kupata kwa sababu tuna qualify kwa zile kura walizotupa, japo tunajua sio walizozipata. Na kwa kumalizia kwenye ufafanuzi wa hili jambo, kwa nini tunaongea na watu ambao tunaamini walituonea, waliiba na nini? Afrika Kusini, na mlielewe vizuri namna ya kuengage mazungumzo. Serikali iliyoko madarakani ni kweli kwamba haijaingia kwa njia halali. Njia halali ya kuingia serikalini ni kupigiwa kura na kuwa mshindi. Hawakushinda uchaguzi, kulikuwa na uporaji na uharibifu wa uchaguzi. Lakini ni kweli ndio wako madarakani. Wapo hawapo?
Wapo.
Si wapo? Kwa hiyo kuna serikali ambayo haina political legitimacy, lakini ina legitimacy ya kisheria, inashikilia sheria na ndio inaongoza nchi na ndio ina komandi majeshi. Afrika Kusini, makaburu kabla ya mwaka 94 watu weusi walikuwa hawapigi kura, hawaruhusiwi kabisa. Lakini wakina Mandela waliengage na serikali ambayo ilikuwa ya minority, ya few. Hawakuengage na kitu ambacho kiko kwenye vacuum. Huwezi kuengage na Mungu hapa, utaengage lazima na watu hawa walioko madarakani ili waandae mazingira mazuri, muwatoe madarakani kwa njia za haki. Na ndicho kilichofanyika mwaka 94, wakapigwa chini baada ya uchaguzi, I think 96, si ndio?
Uchaguzi ulifanyika mwaka gani Afrika Kusini, Msigwa?
98 sio 90 something.
Wale wale waliokuwa hawako kwa njia halali, waliojiweka madarakani kwa wazungu wenyewe, ndio hao hao walishirikiana na kina Mandela kupanga namna ya kuendesha uchaguzi huru na haki. Ulipoendesha uchaguzi huru na haki, makaburu waliondoka baada ya kura kupigwa na watu wote. Kwa sisi tuna engage na CCM sio kwa sababu tunaamini kwamba CCM waliingia madarakani kwa njia halali, kwamba ni waadilifu. Tuna engage nao kwa sababu ndio wako madarakani, ili tutengeneze mazingira mazuri ya kuwaondoa wao madarakani.
Kwenye hilo hilo. Kwa dakika chache kwenye hilo hilo.
CCM inajibu maswali yote ambayo yalikuwa yanawatatiza. Hamuoni kama mnahatarisha sasa wale watu ambao walikuwa wanawaamini? Ukienda kwenye mitandao Msigwa utanijibu hili, watu wanaona kama Chadema sasa hivi ndo, kwa sababu CCM inawajibu, mlitaka mikutano imewapa, mmetaka hiki
CCM yenyewe.
Hamna nguvu tena.
mnapata. Sasa kama inawajibu, kuna haja gani tena ya kuwa na Chadema?
Kwanza mjue kwamba lengo letu sisi kama Chadema sio mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara kwanza sio fadhila. Mikutano ya hadhara ipo kisheria nchini ya mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo
Imani ya watu wenu inaondoka.
sio kweli kwamba CCM inajibu kila kile tunachokitaka. Sio kweli kabisa. Kwa sababu mambo ya msingi hapa, malalamiko yetu na ajenda kubwa tumezungumzia kuhusu mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya mfumo wa kiutawala, mabadiliko ya mfumo wa kiuchumi ambayo tumeyaweka mezani. Kwa hiyo kusema kwamba CCM inatupa kila kinachotaka ni watu ambao hawajui siasa. Lakini nirudi kwenye hoja ya msingi kwamba mabadiliko ambayo Chadema tunayopigania sio kwa ajili ya mimi, Lema, Siuenje na Heche na wengineo. Haya ni mabadiliko ya wananchi.
Ndio.
Swala la kujiuliza la kila Mtanzania, kama kuna mtu anafikiri huko nje kwamba sisi tunapata kila kinachotaka, ajiulize ni kwa kiwango gani
Yeye yuko
Kwa kiwango gani?
yuko satisfied na utawala uliopo madarakani.
satisfied
Yeye mwenyewe ajiulize.
Yeye mwenyewe huko nje ajiulize yeye mwenyewe analizika na mazingira tulionayo haya. Maana sija kazani kwa sababu mimi hapa nilipo polisi hawezi kunionea.
mazingira.
Mimi namsemea yule ambaye anaweza, I'm the voice of the voiceless and I'm the strength of the weak.
All the voiceless. All the sawa.
Hapo unapotuona hapa kuna polisi anaweza kanionea sijui haki zangu.
Haiwezekani, wewe ni chuma.
Naweza nikakaa nikaishi maisha mazuri tu, nikajifungia nyumbani kwangu, nikaendelea vizuri. Lakini tuko hapa kwa ajili ya hao tunaowasemea ambao saizi kama wanajiuliza maswali hayo, they are missing the point.
Sawa, sawa. Sawa. Kumekuwa na of course mijadala imezuka hivi karibuni mingi tu ya kuhusu mahusiano ya watu wanaojihusisha na mahusiano ya jinsia moja, especially maadili.
Maadili.
Na bahati mbaya sana kumekuwa na watu wakijadili swala kwa hisia tofauti. Hisia ndio zinaongoza sana kujadili hili swala, masuala ya kunyonga, masuala ya nini na vingine. Mbona mnaligombania hili swali jamani?
Kila mtu anajibu kwa mtazamo wake.
Sawa, kwa mtizamo wenu. Nataka tumalizie hapa. Chadema, tatizo lilipo na kwa kiasi kikubwa inaonekana linakuwa kiasi za kelele zinazokuwepo. Chadema, nyinyi approach yenu ni ipi kwenye hili swala la maadili?
Chama chetu kiko very clear kwamba tunaamini kuwa na strong families, na families ni baba na mama. Chama chetu kiko wazi kwamba tuna embrace masuala ya family.
Jamii inaanzia wapi sasa kulimaliza?
Jamii inaanza na baba na mama.
Tumeshafahamu msimamo wa Chadema.
Ndio family ile nuclear ndio inavyoanza. Chadema tunaamini hivyo. Na tatizo la swala hili labda mimi kulijibu kwa haraka haraka, nitamwachia mwenzangu aseme. Tatizo la jambo hili lina mitazamo miwili tofauti. Kuna watu wanalijibu kisiasa na kuna watu wanalijibu kidini. Sasa mimi nijibu kwa yote mawili. Kwa mujibu wa, tukienda kisiasa, kwa mujibu wa sheria ya nchi hii ambayo hata mwanasheria mkuu na makamu mwenyekiti amezungumza juzi, swala hili sheria ya nchi ilitungwa toka na wakoloni mwaka 1934, ikaja ikakandamizwa mwaka 1998. Sheria ziko wazi, watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja, sheria zimewekwa wazi. Kiongozi wetu ameuliza, je, serikali hii imewahi kukamata wangapi na kufunga wangapi? Ni namna gani imewahi kuexecute sheria? Kwa hiyo watu wengi wanajifanya saizi ni wanapinga sana ushoga na lesbian, ulesbian na mambo mengi, lakini wamewahi kuwa kwenye madaraka haya na sheria iko wazi. Wamewahi kukamata watu wangapi? Wasijifanye kwenye public ni watu wema, lakini sheria yenyewe hawa execute. Ilitolewa mfano wakati ule Makonda hapa anataka kukamata watu na alipinga. Ni serikali hii ilikuwa kinyume tena na nani? Na Makonda. Hayo ni masuala ambayo lazima tujiulize. Lakini mimi nikija kiimani sasa kwa Wakristo wenzangu, ukisoma Biblia swala la ushoga, swala la mapenzi haya ya jinsia moja halijaanza sasa, limeanza toka enzi za Sodoma na Gomora. Na nyakati za Biblia watu hawa walikuwa wanauawa, ilikuwa ni laana katikati ya jamii. Lakini ukija katika Agano Jipya, Mtume Paulo ameeleza, amefafanua dhambi zote, uzinzi, wizi, ulevi, vyote hivi, na hata hii tabia ya mapenzi ya jinsia moja iko katika kategori moja ya kwamba ni dhambi. Kwa hiyo mtu asije akazani kwa sababu yeye labda sio shoga, hapa nasema kiroho sasa. Asije akazani tu kwa sababu labda yeye sio shoga ni mwizi au mzinzi, hamaanishi kwamba yeye mbele za Mungu ni bora zaidi kuliko shoga. Kwa hiyo mbele za Mungu kiimani dhambi zote ziko sawa sawa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni Mkristo, usije ukazani kwa sababu unafanya dhambi tofauti na ya shoga kwamba wewe uko salama, na wewe unahitaji neema ya Yesu Kristo.
Sawa.
Usije ukaona kwamba shoga ni mbaya kuliko wewe mwizi, mwongo. Una waziri anayeiba kilomita nyingi za SGR. Una waziri anayeiba madawa, watu wanakufa, hana tofauti na shoga. Lema, naomba unisaidie.
Sio Lema sasa. Ona unatoka. Heche karibu.
Kwanza hebu
Dakika 2.
Dakika 2.
naomba niseme jambo moja. Nimefuatilia mjadala unaoendelea kwenye bunge. Hili jambo kwa sababu linagusa hisia za Watanzania wengi, sio Uafrika, sio jambo la sisi kama jamii ya watu weusi na hasa wa Afrika. Watu wanajifichia hapo. Kuna wizi unaendelea, wanajificha kwamba wanajadili ushoga. Iko hivi, serikali ya CCM tunataka yenyewe, si ndio iko madarakani, ituambie inachukua hatua gani. Sheria tunayo, iko tayari ishatungwa. Wasitaki kutupigia kelele, watuambie tumekamata watu kadhaa na tumefunga. Wanaogopa kusema hivyo kwa sababu serikali hii ni ombaomba. Ikifunga hao watu kesho inanyimwa misaada. Kwa hiyo inataka ituletee mjadala ambao haiwezi kuusimamia.
Haina majibu nao.
Kwa hiyo ndio maana tunasema hawa wanapaswa kutoka madarakani, kwa sababu hawa wanaunga mkono hii tabia ya hovyo. Hii serikali inaunga mkono haya mambo kwa sababu ndio maana haitaki kuwa wazi imekamata watu wangapi. Hilo la kwanza. Jambo la pili kwenye hili jambo, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji, lazima mjue milengo ya hivi vyama. We are the conservatives. Sisi ni chama cha kiconservative, hatuungi mkono. Yani narudia kwa kusema kwa uwazi, hatuungi mkono kwa misimamo yetu tangu genesis ya chama chetu huu ushenzi, kwa sababu iko hivi, hata wanyama kuku, sijai kuona kuku jogoo anapanda jogoo mwenzake.
Hiyo ndio tulikuwa tunaisubiri.
Sijai kuona, mimi babangu alikuwa mfugaji, sijai kuona ng'ombe dume anapanda ng'ombe dume. Sasa ng'ombe leo amekuwa na akili kuliko binadamu. Inakuwaje ng'ombe ana akili kuliko binadamu leo kwenye dunia ya sasa hivi? Kwa haya mambo hayakubaliki, na mimi nafikiri hatuna sababu ya kuwa na huu mjadala mkubwa na kuuendeleza unnecessary, ni kupoteza muda wa Watanzania kujadili mambo mengine ya msingi. Hili jambo tulisukume kwa serikali na tulitake ichukue hatua, full stop.
Na itoke hadharani sema msimamo wake.
Sawa.
Itoke hadharani, isijifiche. Tunataka kusikia waziri mkuu anasema nini msimamo wa serikali yao kuhusu swala la ushoga, na wafunge milango kwamba sisi tutachukua hatua hizi hizi kwa watu wanaofanya haya mambo.
Waiambie dunia.
Sasa hivi tujadili ripoti ya CAG, tusipotezeane muda kujadili mambo ambayo
Sawa bana.
Yana ufumbuzi.
yanapoteza muda, yana sheria, yana kila kitu.
Tukushukuru sana John Heche na mchungaji Peter Msigwa. Asanteni kwa kuja. It was a great time. Tumeenjoy. Naamini tumefikisha kile ambacho tulitamani kukifikisha kwa siku ya leo. Kama sivyo basi tutakutana tena wakati mwingine hapa hapa kupitia Super Breakfast. Asante kwa time yako, kampani yako ya tangu 11.
Ndio.
Kwa niaba ya wote naitwa Chuma Malik Mansur.
Mimi ni Exaudi.